Oh, samani.
Mchezo ulikuwa mgumu na ili tuendelee kuwepo katika race za mashindano haya ilistahili leo tushinde. Kwa hiyo nafikiri kama wachezaji tulitambua hilo na tuliweza kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuendelea katika mashindano haya, kwa sababu tungepoteza leo nafikiri kila mtu angekata tamaa. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu tuko nyumbani ili tuweze kuendelea kupambana mpaka kufikia malengo.
Umekuwa katika misimu minne bora ndani ya Simba Sport Club, umefanya vizuri, umefanya makubwa sana Mohamed. Unaona nafasi ya Simba msimu huu kuingia katika robo finali, kufika katika target ya nusu finali ambayo mmekuwa ni target yenu kwa muda mrefu?
Nafikiri kama nilivyosema, kwanza tulitakuwa tuanze na mechi ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata matokeo mazuri. Yaani mechi ya leo kwetu ilikuwa ni kama finali. Nafikiri kwenye press niliongea. Tulitakiwa tushinde mechi ya leo na ndio kitu ambacho tumeweza kukifanya. Kwa hiyo kama wachezaji tupo proud. Nafikiri hata mashabiki wetu wamefurahi, hata viongozi wetu pia wamefurahi kwa sababu game ya leo ndio ilikuwa ni mechi ambayo inaamua hatima yetu katika mashindano haya.
Mchezaji gani ambaye amekukosha ukiachana na wewe binafsi, kwa sababu mimi nilivutiwa na kiwango chako lakini pia kiwango cha Fabrice Luamba Ngoma. Wewe mwenyewe binafsi.
Mimi naweza kusema timu nzima imepambana kuweza kufikia malengo. Hakuna mchezaji ambaye kacheza peke yake. Nafikiri maelekezo ya mwalimu ndio ambayo tumeyafuata kama wachezaji na ndio ambayo tumeyatekeleza na ndio matokeo ya hiki ambacho tumekipata. Yeah.
Okay, mwisho kabisa unaweza kuambia nini mashabiki zako, mashabiki wa M15 lakini pia mashabiki wa Simba Sport?
Kikubwa waendelee kusupport timu yao. Bado nafikiri tupo katika mashindano kama nilivyosema awali kwamba mechi ya leo ndio ilikuwa inaamua hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa kwamba tumepata matokeo, basi waendelee kusupport timu yao, sio katika mechi hii tu, hata mechi zijazo. Naamini mashabiki wa Simba ni moja ya mashabiki bora kabisa. Inapocheza timu yao wanakuwa ni watu wa kusupport. Kwa hiyo niseme tuendelee kusupport vijana wao, tuendelee kupambana kwa ajili ya timu yao.
Next ni ASEC. Labda uambie chochote wana Simba kuelekea game hiyo.
Yeah, pia ni mechi ngumu kama ya leo. Niseme tu mechi hiyo pia ndio ambayo itaamua pia hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa tupo na mwalimu bora, mwalimu ambaye anafahamu tupo katika nyakati gani, na pia kama wachezaji tunafahamu. Kwa hiyo tutaendelea kusikiza mwalimu anataka nini kuelekea katika mechi hiyo na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri kabla ya kuja kumaliza katika game yetu ya nyumbani.
All the best kwenu.
Asante sana.
Ni mashabiki wa Simba ambao wametanda hapa uwanja wa Benjamin Mkapa hapa nje baada ya mnyama Simba kumfunga Wydad Casablanca goli 2-0. Mashabiki wamegoma kuondoka kwa ajili ya kuwalaki wachezaji wao ambao leo wamefanya kazi kubwa sana. Wote wametanda hapa nje tangu mpira uishe, hawaondoki na wote wapo chonjo kusubiri wachezaji wapande kwa magari kwenye gari waweze kuondoka nao kwa pamoja. Wachezaji bado hawajaondoka, lakini na mashabiki pia hawataki kuondoka kwa furaha na shangwe kwa kile ambacho wamekifanya siku ya leo. Ikumbuke tu Simba ilikuwa na mchezo mgumu kweli kweli dhidi ya kikosi cha Wydad Casablanca na mnyama Simba ameibuka na ushindi wa goli 2-0. Magoli ya Andre Willy Onana yameifanya Simba kutoka kifua mbele kwa ushindi wa goli 2-0. Mashabiki kama ambavyo unaona wako hapa wote wamejazana, wanasubiri mpaka basi la wachezaji liondoke. Mpaka muda huu wachezaji hawajaondoka na mashabiki wamegoma kuondoka eneo hili, na wote wako hapa kwa ajili ya kusubiri wachezaji wao waweze kuondoka. Wachezaji mashabiki leo wana furaha kweli kweli, wana shangwe kweli kweli baada ya mnyama Simba kumbugiza Wydad Casablanca goli 2-0. Magoli ambayo yalikuwa ni muhimu sana, pointi ambazo ni muhimu sana kwa mnyama Simba leo. Mashabiki bwana wanakuambia furaha leo, hawalali leo kwa sababu ya furaha. Kila unakoonesha, kila kona ambayo unaiona imepambwa na mashabiki wa Simba tu, wote wakiwa na shangwe na furaha kweli kweli baada ya kikosi chao kufanya kazi ngumu na kazi kubwa kweli kweli ya kumpiga Wydad Casablanca goli 2-0. Mashabiki ni kama waamini hivi wa matahamaki, lakini furaha iko kwenye kiwango cha juu sana. Mpaka sasa hivi mashabiki hawataki kuondoka hapa uwanjani, wote wakiwa wanasubiri kwa pongeza wachezaji wao, wote wakiwa na shangwe na bashasha kweli kweli baada ya kufanya kazi kubwa na kumpiga Wydad Casablanca Goli 2-0. André ONANA leo alikuwa na wakati bora kweli kweli, lakini pia AYUBU Lakred goalkeeper leo alikuwa na wakati mzuri kweli kweli, akisaidia timu yake kufanya saves za maana, saves za hatari. Na wote wanasubiri hapa kuona ni muda gani wachezaji wao ambao wataondoka na gari lao kama hivi ambavyo unaona wote mashabiki wako hapa wakiwa wanasubiri kuona wachezaji wao watatoka saa ngapi, na wao wako hapa kwa ajili ya kulaki kikosi chao, kwa ajili ya kushabikia, kukishangilia kikosi chao. Bwana, ni mashabiki wa Simba ambao wako kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa wakiwa wanasubiri kikosi chao kiweze kuondoka hapa. Kila ambako unaona, kila kona ambayo unaiona imepambwa na washabiki wa Simba ambao wamejazana hapa wakisubiri kuwapongeza wachezaji wao baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2-0 leo dhidi ya kikosi cha WYDAD Casablanca. Magoli ya mapema kabisa. Naam, hapa ndipo eneo ambalo wachezaji wanakuja kupanda gari lao, na hili ndilo unaloliona ni basi la wachezaji, lakini mashabiki wako hapa waondoke nao wakiwa wanaendelea kusubiri wachezaji waondoke. Naam, basi la wachezaji ndo hili ambalo linapiga honi sasa, linataka kuondoka, na mashabiki wako tayari kushuhudia wachezaji wao wakiondoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya shughuli kubwa ambao wamefanya hivi leo. Wachezaji wa Simba hawa ambao wako kwenye hili basi wakiwa wanasubiri sasa kuweza kuondoka. Basi la wachezaji ni hili ambalo linaondoka, na hili ndilo ambalo basi ambalo limebeba wachezaji wa Simba linaondoka uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya shughuli kubwa ambayo wameifanya leo, shughuli ya kumtandika WYDAD Casablanca goli 2-0. Na sasa mnyama Simba kwenye kundi lake akiwa na alama zake 5 anasubiri mchezo mmoja wa nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na kwa mbali linaonekana bango ambalo limemwandika ONANA, Che Malone na Ngoma. Hili ni basi la wachezaji ambalo linaondoka hapa Benjamin Mkapa, na mashabiki wakiwa wanaendelea kupiga makofi kushangilia kile ambacho wachezaji wamekifanya leo. Mashabiki wote wana shangwe, mashabiki wote wana furaha. Basi ambalo limebeba masuperstar wa kikosi cha Simba ndo linaondoka uwanja wa Benjamin Mkapa hivi kama hivi ambavyo unaona watu wote wako hapa wakiwa wanaendelea kukipongeza kikosi chao, wakiwa wanaendelea kuipongeza timu yao. Naam, watu wanapiga kelele. Naam. Watu wanaendelea kupongezana kweli kweli, watu wanaendelea kushangilia timu yao baada ya kumtandika WYDAD Casablanca goli 2-0. Na basi ni kama hivi ambalo unaona linaondoka uwanja wa Benjamin Mkapa, na mashabiki nao wakiwa taratibu wanalisindikiza basi hilo kwa furaha kwa kile ambacho wamekifanya leo hii. Naam, wachezaji wa Simba hawa ambao wanaondoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kuifanya shughuli kubwa sana leo hii wakisaidia timu yao kupata ushindi wa goli 2-0 mbele ya kikosi cha WYDAD Casablanca. Naam, Simba ndo wanaondoka hivi uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari wameshaifanya shughuli ya kiume, tayari wameshaifanya shughuli kubwa sana ya kumpiga WYDAD Casablanca goli 2-0, na hatua inayofuata watacheza na Jwaneng Galaxy, lakini pia watakuwa na mchezo mmoja wa kule ugenini dhidi ya ASEC Mimosas. Bwana, hii ni Rick Media na mimi ni Sostenes Ndunguru ambaye nakusogezea taarifa zote, updates zote za mnyama Simba hapa Benjamin Mkapa tangu wakati aliwasili hapa mpaka muda huu anaondoka. Shukrani sana, endelea kuifuatilia Rick Media.